Thamani ya wokovu. Nisomee mstari, mtumishi wa Mungu, Mathayo 11 mstari wa 28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mungu pekee ndiye anayeweza kukupa mwaliko wa namna hiyo. Wewe uliyechoka, uliyechoshwa, usiye na mwelekeo, usiye na plan, Mungu pekee yake ndiye anayeweza kukuambia njoo jinsi ulivyo. Mwanadamu hawezi kukuvumilia na kubebana na kuchukuliana na wewe ukiwa hauna kitu. Mnisikilize na mnielewe. Wanadamu wengi hata hao wanaofikiri wanakupenda, wanakupenda kwa sababu una kitu unachowafanyia au kuna kitu unachowapa. Thamani wanayokupa wewe unajiona ni wa muhimu sana kwao. Wanakupa thamani hiyo kwa sababu wana vitu wanavyofaidi kwako. Ukitaka kujua kwamba hawakuthamini kama ulivyofikiri, kipoteze kila ambacho wanakitaka kwako, uone kama watakupa shikamoo tena. Wanakupenda, wanakuhitaji, wako na wewe kwa sababu una vitu unavyofanya kwao. Umwa ukae hospitalini mwezi, baada ya miezi 2 hakuna atakayekuja kukutembelea. Kwa sababu gani? Hauna tena wanachoona ni cha value kwako. Wewe ni mwanasiasa na cheo, unaona watu wanakukimbilia, wanakupigia simu kila dakika. Poteza hicho cheo, utaelewa mji wa Arusha. Lakini yeye Yesu akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa, msio na chochote, njooni kwangu. Mlio na madeni, njooni kwangu. Mlio na dhambi, njooni kwangu. Mlio na magonjwa, njooni kwangu. Ni Mungu pekee ndiye anayesema wewe ambaye huna chochote, hauna mwelekeo, maisha yamekushinda, maisha yako ni mzigo, anasema njoo nami nitakupumzisha. Why not trust a man who loves you for nothing? Kwa nini usimwamini huyu anayekupenda bure namna hiyo, ambaye hatafuti chochote kwako? Kusema ukweli, badala ya wewe kumpa, yeye ndiye anayetoa kwa ajili yako. Ndio maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Watu wachache sana watatoa kwa sababu wanakupenda. Wengi wanataka wapewe, lakini sio watoe kwa ajili yako. So moja ya thamani ya wokovu ni kwamba anatupokea bure kama tulivyo. Ndio maana wokovu una thamani, kwa sababu tukijisalimisha kwake anatupokea bure kama tulivyo. Yesu aangalii una nini, Yesu aangalii utamfanyia nini. Yeye anachosema come to me. Tena wewe uliyechoka, wewe ndiye anayekuhitaji. Kusema ukweli, wokovu si wa watu walio na njia. Wokovu ni wa watu kama mimi ambao tulikosa njia, tukampa maisha yetu, na tulipompa maisha yetu akatutengenezea njia.
Amen.
Tulipochoka tumepigwa na dunia, tukasema acha tumjaribu huyo Mwokozi. Biblia inasema oh, test and see that the Lord is good. Eti kunywa pombe, njoo na pombe zako naruhusiwa, na bangi njoo nazo kae kanisani. Kwa makanisa mengine watakufukuza, lakini hapa ECG, the Jesus Nation Church, hasa mimi nikiwa mchungaji na kuruhusu njoo na bangi, njoo na pombe, njoo ukiwa umetoka kuiba, njoo ukiwa umetoka diska asubuhi. Wewe ingio kalie kiti koroma, neema ya Mungu itakushukia. Katika kulala kwako humo ndani utaisikia ile sauti nyembamba ya Roho wa Mungu ikikwambia mimi nakupenda. Wanadamu hawakutaki, lakini Mungu anakutaka. Mama yako anakuona ufai, Mungu anaona unafaa.
Yes, sir.
Ndugu zako wanaona huna maana, Mungu anaona una maana.
Amen. Yes, sir. Amen.
Majirani wanaona hauna kazi tena, Mungu anaona wewe ni wa faida kwake. Yesu akasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Yes.
Usikubali kulemewa na nira na mizigo huko nje. Njoo kwa Yesu, it is the safest place. No one can satisfy the heart of a man. No one can fulfill the desires of a heart of man except Jesus alone.
Yes.
No one. Kote unakokimbilia kutafuta msaada, hawana msaada wa kukupa. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu pekee. Nisaidie kumwambia jirani, msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu pekee. Mwambie tena, anayekupenda vya kweli ni Mungu peke yake. Wengine wote wanasema anakupenda kwa sababu. I'm telling you the truth. So Mungu anakupenda kama ulivyo. Nisaidie kumwambia jirani, Mungu anakupenda kama ulivyo. Usitoke kanisa hili bila kumpa Yesu maisha yako.
Inawezekana wengine mmekuja kwa sababu ya shughuli ya harusi. Munisikilize, Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu. Hujaja hapa kwa sababu kuna harusi. Mungu alikusudia harusi ifanyike Jumapili ya leo ili usikie maneno ninayokuambia.
Amen.
Harusi karibu zote zinafanyika siku za Jumamosi.
Yes, sir.
Yesu anakutaka wewe.
Amen.
Hujaja kula mchele, hujaja kula nyama.
Yes, sir.
Umekuja usikie maneno, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu wa miungu, Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
Yes. Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Sema amen.
Yes, sir. Amen.
Yesu bado anakuhitaji, hajakuchoka.
Yes.
Ndugu zako wamekuchoka, Yesu hajakuchoka.
Amen.
Salimisha maisha yako kwake, na matatizo yako vyote mkabidhi, na dhambi zako zote vyote mkabidhi, na madhaifu yako yote vyote mkabidhi.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes, sir. Amen.
Yeye anayo tiba ya dhambi, ana tiba ya matatizo yako.
Yes. Amen.
Yesu ndiye Bwana.
Yes, sir.
Chochote unachokiona kuwa ni mzigo ni nini maishani mwangu, hakimshtui huyo Mwokozi. Hakuna dhambi unayoitenda Yesu akasema, hey, dhambi gani hiyo? Zote zilishatendwa miaka 2000 nyuma. Na akasema pamoja na kuwa ametenda dhambi, nitaenda nitoe uhai wangu, na najua watatenda dhambi tena. Ila alikumzuia kusalimisha maisha yake msalabani. So let no one intimidate you, aseme naona wewe ukaokoka. Hawa wote unaoona humu ndani, wengine walikuwa vibaka sana, walikuwa vibaka. Nimekuwa nikiwapa ushuhuda wa kijana mmoja, ni mtumishi kwa sasa. Alikuwa anaingia humu ndani aje kuisikiliza injili, anakuja kuiba. Yeye akiingia humu ndani, ukiita watu wakija hapa mbele, anaanza kutafuta nani ameacha simu hapa, anaenda naye. Hujui alitutabisha kiasi gani. Akawa anakuja na konyagi kwenye chupa ya Kilimanjaro, anaificha kwenye friji yangu pale ofisini. Kulikuwa na kibanda pale, baadaye akaihamisha. Anaficha mle ndani cha chupa, nafikiri ni ya maji imejaa konyagi. Familia imemchoka, kila mmoja anamwona afai, ameshapigwa vya kutosha. Mimi Apostle Warren nikamwambia njoo hivyo hivyo na pombe yako. Tena mimi ndiye nitakayekufichia hii pombe, lakini wewe hakikisha unakuja kanisani. Ibada ikiisha namkabidhi chupa yake, anaenda na lewa zake. Leo hii ni mtumishi mwenzangu ndani ya kanisa hili, wewe anamuita Yesu kana kwamba hajawahi kulewa akiwa anakuja kanisani.
Jesus.
Akakaa miezi 6 akasema, nikwambia mtumishi, na miezi 6 sijanywa gongo mimi. Mnisikize watu wa Mungu, wewe sio Mungu, acha kazi ya kuhukumu na kulaumu watu.
Amen.
Wewe sio Mungu. Yesu aliwafia msalabani na anawapenda hivyo hivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu hivyo hivyo.
Amen. Yes, sir.
Ni kazi yake kukusafisha.
Amen.
Sio kazi ya mama mwenyekiti wa wanawake, sio kazi ya katibu wa kanisa, sio kazi wa mzee wa kanisa, hiyo sio kazi ya mashangazi na mababu na mabibi, hiyo sio kazi ya mtu yoyote.
Amen. Yes. Yes, sir. Yes.
Ni kazi ya yule aliyekufia msalabani, ndiye aliye na tiba ya dhambi na madhaifu ya wanadamu.
Amen.
Yesu anakuhitaji na Yesu anakupenda na Yesu anataka umpe maisha yako leo.
Amen. Amen. Amen.
Ujisalimishe kwake, umwambie Yesu, mimi ni wako.
Yes.
Mimi naokoka, niko chuo, yake imepita sana, nikafukuzwa, nikaachwa na kila mtu. Nafikiri nilimwacha huyo Yesu. Nikawa nakaa kanisani, nasomea kwenye taa za barabarani, sikumwacha Yesu. Ona umbali aliyonifikisha. Wewe ukiniona unanionaje? Ni Yesu ana jinsi ambavyo anatutengeneza. Na vijana wenzangu tuliokuwa nao leo hii wameharibika, hawana mwelekeo, maisha yamekuwa mabovu. Lakini mimi niliyemkimbilia nikamshika Mwokozi, nikaushika msalaba, nikasema pamoja na shida za ujana nitaendelea naye, pamoja na mikiki mikiki ya ujana taendelea kumtaja Yesu, pamoja na madhaifu ya ujana taendelea na huyo Yesu. Ona umbali alionifikisha, na wewe atakufikisha mbali, usimwache Mwokozi.
Amen.
Nikiokoka itakuwaje? Okoka, mkabidhi maisha yako, yeye atajua cha kufanya na maisha yako. Biblia inamuita mfinyanzi, anajua kufinyanga kila mmoja kwa jinsi apendavyo. Jisalimishe kwake akufinyange kwa jinsi apendavyo.
Amen.
Nisaidie kuhubiri, mwambie jirani, mwache akufinyanga apendavyo. Unashindana na maisha, unatafuta kila namna. Leave men, leave women alone. Surrender to Jesus and your life will be safe. Mimi naongea maneno haya ambaye nimemwamini Yesu na nimemwona maishani mwangu. Sijawahi kujuta.
Nini niliokoka tena nikiwa kijana? Mimi nawaambieni ukweli, mimi ndio nitakuwa mmoja wa vijana tutakaozeeka waseme aka kakijana na kakumbuka. Mkituona kwenye TV, kwenye mitandao, mseme ako kakijana kalikuwa kanahubiri injili pale Sombetini. Ona maisha yake, ona uzao wake. Why? Nimemkabidhi vyote. Ndio maana ya wokovu, kumkabidhi vyote. Kabidhi Yesu maisha yako.
Amen.
Na umwamini kwamba atakulinda.
Amen.
Umwamini kwamba atakutegemeza.
Amen.
Umwamini kwamba atakuhifadhi.
Amen.
Umwamini kwamba yeye atakuponya.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Na Yesu ana kazi na wewe.
Amen.
Familia yake inawezekana inateseka na matatizo mengi kwa sababu yako wewe pekee ambaye umekataa wokovu. Biblia inasema nalimtafuta mtu atakayetengeneza boma. Familia na sote inateseka kwa sababu yako wewe tu ambaye unaona ukiokoka itakuwaje, kumbe wewe ukiokoka umefungulia mlango wa baraka zipite katika familia yenu. Mikosi na laana tunazosumbuka nazo zilianzishwa na mtu mmoja, akaanzisha kinachoita laana ya ukoo. Wewe ukimpa Yesu maisha yako, uko you a candidate kuanzisha baraka za ukoo. Hebu mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Uone jinsi atakavyoleta neema ndani ya hiyo familia.
Yes.
Uache uganga na madawa.
Yes.
Uache kutumikia miungu ya Wamasai.
Yes.
Uache kutegemea ilizi.
Yes.
Uache kutegemea visivyo Mungu. Unaingia kanisani na ilizi kiunoni, we vipi wewe? Nimeona wengi wanaokufa navyo na viko viunoni. Na hana uhakika wakipita baada ya maisha ya dunia anaenda wapi, kwa sababu alitegemea miungu na mizimu ya ukoo. Yesu anakuhitaji.
Amen.
Na Yesu anakupenda.
Amen.
Wokovu ni wa thamani sana kwa sababu tumepewa bure na Yesu anatupokea bure. Wokovu ni wa thamani sana kwa sababu tukimpa maisha yetu anatufanya kuwa wapya. Wakorinto wa pili 5:17. Ukimpa Yesu maisha yako, yeye anakufanya kuwa mpya. Kila mmoja wetu unayemwona humo ndani ana kahistoria kake bwana. Kila mmoja unayemwona humo ndani ana nini?
Kahistoria.
Ana kahistoria kake. Ni bahati tu kwamba stori yako bado hujajua kwamba inazunguka mjini na mtaani na kanisani. Lakini kila mtu ana historia yake. Na stori nyingi zinazozungumzwa juu yako sio nzuri. Hiyo ndio kazi ya wanadamu. Hata Yesu walimsema. Lakini ukimpa Yesu maisha yako, ni kazi yake kukufanya kiumbe kipya. Nisomee mstari.
Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Imekuwa ukiwa ndani ya Kristo Umekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama Yamekuwa mapya. Wewe unaona maisha yako yameshakuwa machafu, hayafai tena. Yesu anakupa nafasi ya kukufanya kiumbe kipya. Na ndani yako kajifeel kwamba I'm new despite of my old story. Anakupa nafasi ya kufanyika kiumbe kipya. He is ready to configure you uwe kiumbe kipya. Ukitaka kujitenga na mambo ya kale, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Ukitaka maisha yako yaanze kuwa na direction mpya, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Ukitaka kuona speed mpya katika maisha yako, mpe Yesu maisha yako.
Yes. Amen.
Cha tatu, thamani ya wokovu. Ukimpa Yesu maisha yako, unahesabiwa haki na kustahili. Unahesabiwa haki na unahesabiwa kustahili. Warumi 3 mstari wa 24. Wote tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. All of us are guilty of one thing or another. Everyone. Kila unayemuona hapa ndani ana hatia ya jambo moja au lingine. Kila mmoja. Lakini kumpa Yesu maisha yetu ndiye anayetufutia makosa, dhambi na kila tulilolitenda, na anatuhesabia haki kwamba huyu asiguswe. Kuhesabiwa haki maana yake ni nini? Ni mtu kujitolea akasema, okay, najua yote mnayoyasema aliyatenda, lakini kwa sababu ya neno langu mumwache aende zake. Ndio maana ya kuhesabiwa haki. Pale walikosema huyu hafai, yeye anasema kwa sababu yangu Yesu, mumwache anafaa.
Amen.
Nisomee mstari mtumishi.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake.
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
So kama unahitaji uhesabiwe haki, give Jesus your life. Na kingine nafikiri nitamalizia hapo.
Amen.
Ukimpa Yesu maisha yako, unaishi maisha yanayopata msaada kutoka juu. Yohana 14:16.
Inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Baba atawapa msaidizi. Msaidizi anayeongelewa si wa mtu yoyote yule, ni wale waliompa Yesu maisha yao ndio wanaotumiwa msaada kutoka juu. Daudi akasema, nami itaitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Mimi na uhakika kuna eneo nahitaji msaada. Na listen to me, mwambie jirani yako, hey, msikilize mtumishi, hayo unaohitaji msaada kwayo sisi hatuna. Mwambie, just speak to somebody, mwambie huo msaada hatuna. Acha niharibu kidogo. Hao wanaokusaidia wamekuchoka, ni kwa sababu tu hawakuambii, wameshakuchoka. Utaielewa ukiwa unarudi kwenu Ngaramtoni. Hao wanaokupa msaada wamekuchoka, hawakuambii tu, wanakuvumilia na wanakupa msaada kwa sababu hawana namna, lakini wameshakuchoka. Ungefungua mioyo yao uone, wakitoa waleti zao wanahesabu ile hela, mioyo ilivyojikunja, wanakupa hiyo hela, lakini wanasema huyu nikimwacha hapa mimi ndio nilimtoa kwao Ngaramtoni nikamleta town, nikimwacha aache shule, mimi ndiye niliyemuomba kwa mama yake. Kwa wanakupa ule msaada lakini hawataki. Nawaambia ni ukweli eti. Nisaidie kumwambia, je, tumeshakuchoka. Mwambie hivyo mama, kanisani kwangu watu wanaongea, mwambie mama, mwambie mtumishi amesema kukupa msaada tumechoka. Juda, mwambizane pale, tumechoka kukusaidia. Sala upate bure, wigi upate bure, tumeshachoka. Utaielewa kesho kutwa hiyo injili. Lakini yupo asiweza kukuchoka na anaitwa Yesu. Kwa nini nakwambia watu wamekuchoka? Atakupa msaada unaoambatana na masimango. Ndio maana nawaombea washirika wangu nikiwa nimepiga magoti haya katika madhabahu hii. Mungu usiyeshindwa na jambo, wafanikishe watu wako hawa, wafungulie milango ya baraka, fanikisha kazi zao, fanikisha miradi yao kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. I receive. Amen.
Na kama unaamini hayo maneno sema amen.
Amen.
Hakuna maisha ya aibu kama kutegemea msaada wa mwanadamu. I'm telling you. Ukihitaji ada ya shule mpigie mjomba fulani, ukihitaji hicho mtafute mtu fulani. Ni maisha ya aibu sana. Na watu wanajikaza. Ndio maana Mungu kama amekusaidia na kaela una maisha, usiishi kama Nebukadneza. Mungu anaweza akakushusha. Kwa sababu gani? Mungu ameumba watu aina mbili tu, wa kusaidia na wa kusaidiwa. Kama amekuweka upande wa kusaidia, shukuru. It is by divine privilege. Kama amekuweka upande wa kutoa msaada, mtu huko anapokwama akapiga simu, ni wewe tu amekuwaza, sema acha nimpigie mama Neema huyu. Akakupigia sasa, mama hebu nisaidie. Mshukuru Mungu kwamba wewe akikuona hauko upande wa kuomba msaada, Mungu amekuweka upande wa kutoa msaada. Kwa hiyo unapoutoa ule msaada, utoe ukijua Mungu amenipendelea mimi nitoe msaada, nisiwe muomba msaada. Wengi walioko upande wa kutoa msaada wanautoa na masimango. Anashika simu anakaa na mke wake. Sasa ameanza kunisumbua tena. Wanafikiri kwa nini watu hawakupokelei simu? Why? Unafikiri wako busy? Hawako busy hata kidogo, wamechoka simu zako za msaada. I'm telling you the truth. Unatuma message mtu anakujibu baada ya siku 5. Na unasema una ndugu. Kila unapoipiga yeye anajua hapo anaomba hela. Mnisikilize watu wa Mungu, nawaombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, akufungulie milango ya baraka, afanikishe kazi zako kwa jina la Yesu.
Oh yes. I receive. I receive.
Hao wanaokudharau na kukuona muhitaji waone vimebadilishwa na wewe uko juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwa na kuona unaombaomba waone na wamekaa katikati ya wakuu, kwa sababu sisi tunasaidiwa na mbingu.
Yes. Amen. Yes.
Maisha ni foleni.
Leo uko mbele ujui, njoo nikimbie, just stand here very fast, haraka sana. Simama kwa mstari hivi. Unaona walivyosimama kwenye mstari huu? Neno la Mungu linasema, unamwona huyu amepiga suti, ana miela yake, yuko vizuri. Kama wewe ukijiona unaona ya maisha nimeyapata. Kwa wengine wote wakikuona, wao ndio wanaomba kwako, wanakuona wewe umefika, lakini neno la Mungu mimi nalolisoma linasema wa mwisho watakuwa. Geuza mstari, muangalie huku. Aliyekuwa nyuma kule, Mungu ana uwezekano wa kugeuza mstari kwa dakika. Uliyekuwa unamwona amevaa t-shirt, anatembea kawaida mjini, Mungu akapindua karata, ukaanza kutaka msaada kwake. Ishi town kwa kuheshimu watu, sema amen.
Amen.
Aliyekuwa wa mwisho namuombea siku ya leo.
Yes, sir.
Mungu akufanye kuwa wa kwanza kwa jina la Yesu.
Napokea.
Aliye na moyo wa kusaidia wengine, Mungu akuimarishe kwa jina la Yesu.
Yes, sir. I receive.
Uliye na nguvu ya kubeba wengine, Mungu afanikishe kazi zako.
Yes, sir.
Sema amen. Be seated.
Amen.
Life can change in a minute. Ndio maana nimekuambia ukimpa Yesu maisha yako unapata msaada kutoka juu. Na kama unategemea msaada kutoka kwa Mungu, Mungu kupindua meza akakufanya kuwa mkuu ni kitu cha dakika.
Yes, sir.
Ndiyo maana tukampa Yesu maisha yetu. Tusivyoviweza atuwezeshe, tusivyostahili atustahilishe, tulivyodharaulika kwavyo atuvike heshima, tulivyotupwa nje yeye atuweke ndani, waliokaa wakatucheka atuingize katikati yao, tukae kama boss mule mle. Sema amen. Mpe Yesu maisha yako akutegemeze. Life can change. Mpe Yesu maisha yako, muamini, abadilishe maisha yako kwa namna. Unajua kweli wamesema umeokoka na maisha bado magumu. Maisha ya mapicha picha. Acha nitulie hapa ingie vizuri hiyo. Christopher. Wewe unasema maisha mbona magumu hivi? Kuna mambo unapaswa kuyakata, kuyatoa maishani mwako. Mungu hawezi kufadhili binti Farao. Mimi ni mwana wa Farao, waabudu miungu na maisha yao huko, hafadhili binti Farao. So ukitaka Mungu akufadhili upate msaada kutoka juu, jisalimishe kwake na umpe maisha yako yote, uone kama hatatenda maishani mwako.
Amen.
Mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Sema najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia. Najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza
anatengeneza
njia. Inua na mkono wako yaseme kwa imani, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia, njia. Jesus. Ukimtegemea Yesu ukampa maisha yako, yeye mwenyewe atatengeneza njia. Mwamini na hivyo hivyo akutengenezee njia. Na cha mwisho, wokovu tulionao ni wa thamani kwa sababu tukimpa maisha yetu anatupandisha thamani. He gives us value. Anatupandisha thamani. Unajua, nisingekuwa mtumishi wa Mungu, kuna wengine msingekaa hapa kunisikiliza. Tena wengine wametoka kwenye madhehebu ambayo mchungaji akija lazima avae kola. Ya kwangu iko pale. Nikiwa nafungisha ndoa nitaivaa, sawa? Kwa msijali. Sasa mbona amekuja na t-shirt? Leo tunasherehekea wokovu. Ndio maana hizi t-shirt sio sare ya kanisa, tunajifurahia kwamba tumeokoka. Kuna mwingine ungekuwa unasema, aka kachali aka ndio kanihubirie injili aka kijana. Kinachonifanya ukae hapo nisikilize mimi unayemuona chali, Ni kwa sababu nimempa Yesu maisha yangu, akapandisha value. Yeye kama yeye.
Powerful.
Value ya kimungu. Kwa wewe kuniona kwenye t-shirt useme mbona amevaa t-shirt? Thamani Mungu anayokupa. Nje unaweza ukawa hufanani kabisa, lakini kwa ndani akawekeza vipawa na karama, akawekeza nafasi serikalini, akawekeza biashara kubwa, akawekeza madini ya kweli.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Ukiwa hivyo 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 hivyo, pe Yesu maisha yako, awekeza vitu vyake ndani yako.
Yes. Amen.
Unajua Mungu anaweza akaweka jina lako moyoni mwa mtu unayetafuta maisha yote, akakosa usingizi akawa na kuwaza wewe.
Yes. Yes, sir. Amen.
Acha nikwambie Biblia inachokieleza.
Aha.
Inaongea story inahusu mtu mmoja anaitwa Mordekai, aliyetenda mema akasahaulika akatupwa huko.
Yes, sir. Aha.
But the Bible says when time was due, vitabu vya kumbukumbu vikafunguliwa. Mfalme amekosa usingizi, analala apate usingizi, akatembea tembea katika jumba la kifahari, vyote vinamsumbua moyo. Akakaa akawaambia, jamani, ili nisikose usingizi bure, nipeni vitabu vya kumbukumbu nipitie. Akiwa anapitia akaanguka kwenye jina la Bwana anaitwa Mordekai, akasoma kile kisa, akasema jamani, huyu aliyetenda haya mema alilipwa nini? Hebu wakamwandalia, na kutoka pale amepanda cheo. Unajua yote uliyoyatenda ukiwa unafanya kazi tangu zamani, Mungu ukimpa maisha yako anaweza akaliweka jina lako moyoni mwa mkurugenzi, moyoni mwa huyo bosi, moyoni mwa wawekezaji, wakakosa utulivu mpaka waipige simu yako na kuombea kwa jina la Yesu.
Yes, sir. Aha. Yes, sir. Yes. Amen. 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 Oh, yes.
Jina lako liwekwe mioyoni mwa wakuu, na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Jina lako liwekwe mioyoni mwa wakuu, na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Jina lako liwekwe mioyoni mwa wakuu, na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes, sir.
Kampuni yako itajwe kwa wawekezaji, na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes, sir.
Biashara zako ziwekwe mioyoni mwa wateja, na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes, sir.
Jina lako liinuliwe juu. Sema napokea, sema amen.
Amen. Napokea. Amen.
Powerful, mpigie Yesu makofi yako mazuri.
Jesus.
He gives us value we don't deserve. Na uamuzi ni wako. Mimi nitakuambia tu maneno haya, lakini sifanyi uamuzi kwa ajili yako. John chapter 15 verse 15. Yesu akaongea maneno magumu lakini matamu kusikia katika Yohana 15:15. Naye akasema,
Siwaiti tena watumwa,
mimi siwaiti watumwa. Imagine Mungu katika uungu wake aseme maneno kama haya, aseme Warren, mimi nikikuona wewe katikati ya wengi ndani ya mji wa Arusha, wewe sio mtumwa. Anasema
kwa maana mtumwa hajui
mtumwa hajui lolote.
atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki,
I'm a friend of God.
kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
I'm a friend of God.
Powerful.
I'm a friend of God.
Yes, sir.
Mwambie jirani yako kwa Kiingereza, I'm a friend of God.
I am a friend of God.
Na mwingine kiongea hivyo hivyo, ulimi utajua wenyewe. Mwambie I'm a friend of God. Hebu mwambie kwa nguvu, mwambie I'm a friend of God.
I am a friend of
Mimi ni rafiki wa Yesu. Imagine Mungu aseme maneno kama haya, aseme mimi nikiwaona watu, wewe ni rafiki yangu. Acha niishushe kidogo, labda utaielewa. Imagine rais wa nchi aje katika kusanyiko kama hili aseme, hawa wote wapo lakini Humphrey, wewe ni rafiki yangu. Chukulia kwa mtazamo wa dunia hii, mheshimiwa mkuu yule mkuu juu ya nchi, au akikuona wewe anasema wewe ni rafiki yangu. Unajua uzito wa urafiki huo? Unaelewa maana ya akisema rais akisema wewe ni rafiki yangu? Unajua maana yake? Ninyi ni wana ECG. Unajua maana ya baba yenu Major One akisema son, you're valuable to me, wewe ni wa thamani kwangu, you are my friend. Unajua maana ya sentence kama hiyo? Yaani wewe ni mdogo sana kwake, lakini akashuka viwango kutoka kula aliko akaja hapo level yako akasema you are my friend. Ndio value Mungu anayotupa, kwa sababu anasema we ni rafiki yangu. Bwana mmoja enzi za kale akamtendea mema yule mkuu, wakiwa wamekutana mahali pasiri. Yule mkuu akamuuliza, nikulipe nini kwa mema ulionitendea?
Yule kijana mdogo akamwambia, mkuu, mimi usinipe chochote. Nimekamodify tu aka story kwa ajili ya uelewa wa kila mmoja. Usinilipe chochote, lakini tukiwa na sherehe za kitaifa, ukiwa umekaa pale juu, kila sherehe ya kitaifa huo unaniita tu nije nipige magoti pale kwako, hata usiponiambia chochote, mimi nije tu pale nikusikilize, niondoke nirudi kule nikae. Yule mkuu akamwambia, hicho kitakusaidia nini? Yaani wakuja tu pale uondoke, mwambie hicho tu. Kwa kila kulipokuwa na sherehe ya kitaifa, mheshimiwa amekaa kwenye kiti chake, watu wamekaa, anamnyoshea kidole, yule anaenda anapiga magoti pale, kama ana kitu anamnongoneza tena, kai katikati ya waheshimiwa, anarudi anakaa zake kule. Kuanzia siku ile mji wote ukawa unamwogopa, unamheshimu, unamhaha, unamhehe, unamhuhu. Hicho ni Kiswahili. Itabidi tulete watu wa uhamiaji. Nyie hamjui hayo maneno. Unamfanyaje? Unamhaha, unamhehe, namalizia unamhuhu. Kwa sababu mnamuona mbona ana ukaribu na mkuu. Ndivyo tukiwa na ukaribu na Yesu, kuna value ambayo wanadamu wasingetupa, ni Yesu pekee ndiye anayetupa peke yake. Mungu akuheshimishe kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Napokea.
Usivyostahili akupe.
Napokea.
Yesu aliye ndani yangu amefungia wengine ili mimi nipite.
Yes. Amen.
Barabara zifungwe, biashara yake ipitishwe.
Napokea.
Wengine wasimamishe kazi zako zipite.
Napokea.
Wengine waondolewe, wewe uingizwe pale.
Napokea.
Wengine wanyamazishwe ili wewe usikilizwe.
Napokea.
Sema I receive in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Ni pale unapompa Yesu maisha yake anakupa value ambayo usingekuwa nayo. Na nimesema uamuzi ni wa nani?
Amen.
Mathayo 15:26. Unachagua kati ya hivi viwili, visikilize kwenye mstari.
Mathayo 15:24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kisa unachokisikia ni mama amemwendea Yesu anamuomba msaada. Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Yesu anamjibu anamwambia, mimi sikutumwa kwa kila mtu. Isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Meaning wewe sipaswi kukuangalia. Endelea na mstari.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Akasujudu akasema,
Bwana unisaidie.
Bwana nisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto
Yeye akamwambia, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia.
na kuwatupia mbwa.
Kama huna Yesu maishani mwako, hii mtanitukana mitandaoni, haki ya Mungu. Kama hujampa Yesu maisha yako, kama hujaokoka, wewe ni mdomo koma, mdomo koma. Mnajua hapa kuna watu ambao hawajaokoka. Wewe mkisema hivyo watabweka. Akatutukana. Mimi sijakutukana, uamuzi ni wako. Yesu alisema kuna chakula cha wana. Malizia mstari unaofuata.
Akasema, ndiyo Bwana,
Nakubali pale amesema.
lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Lakini hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka mezani. Sasa uamuzi ni wako siku ya leo, ukae ule mezani au ule makombo yaangukayo kutoka mezani. Uamuzi ni wako. Mimi sijasema lolote, we ni mbwa, we si mbwa, mimi nimesoma mistari. Kama hujampa Yesu maisha yako, una uamuzi leo kusema na mimi nataka nikae mezani kwa Bwana, nile chakula mezani, nisaidiwe na Mungu mwenyewe, au nitakula makombo yanayoanguka kutoka mezani mwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Yesu nakuamini, nimekuona thabiti. Yesu, Yesu, thamani ahadi zako za kweli.
Yesu, Yesu, Yesu wangu na kuamini. Kama kuna mwingine na wewe njoo, just come to Jesus. Nimekuona thabiti, Yesu, Yesu, Yesu wangu wewe, ahadi zake zake. Yesu, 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 nakuamini. Yesu, nimekuona. Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu, ahadi zako za kweli. Ukiona ndani yako nasukuma kurudia maneno haya, si kwa kuigiza, but you feel I must repeat this prayer, wewe ulipaswa kuwa hapa mbele. Lakini shetani anakuambia usiende, usiende, usiende pale, watu watakuonaje? Usiende pale, watu watakucheka. Lakini injili umeisikia vizuri sana, na ndani yako najua hili neno ni kwa ajili yangu. Inua mkono wako kila mmoja, sema: Ee Bwana Yesu, siku ya leo kwa akili zangu timamu na moyo wangu ukiwa wazi, ninakukiri wewe ndiwe Bwana na wewe ndiwe Mwokozi, nami nakukaribisha maishani mwangu. Njoo moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote na maovu yote, nisamehe e Bwana. Siku ya leo nakukabidhi maisha yangu, njoo ndani yangu, unitawale, uniongoze na unielekeze. Nipe Roho wako anifundishe. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu na kitabu cha mauti. Jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ninakiri nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa imani sema amen.